Kero yetu kubwa inayotutesa hapa ni maji. Tuna tabu sana ya maji hapa.
Tunatoka umbali wa kutoka pale Kagera kwenda Magondi, unaenda unaweza ukamaliza lisaa lizima kwa ndoo hii moja. Ukibahatisha labda hapa ng'ambo kuna maji, yaani unakurupuka huko hata kama ukoje, ili uje uwahi nini maji.
Tuna mradi mmoja ambao sasa una miaka 10 ndani ya kata hii. Mradi mkuu wa maji ambao ulikuwa na wafadhili wake ni World Bank, Benki ya Dunia. Mradi huu ulianza mwaka 2014, sasa hivi una miaka 10. Mradi huu unaitwa Kizungo Minyara. Wakati mradi huu unaanzishwa, lengo na madhumuni ya mradi ulikuwa utumie nguvu ya umeme wa jua kwa maana ya sola. Wakati huo bado umeme ulikuwa haujaingia na kusambaa katika eneo hili la kata hii. Mradi huu ulivyoingia kwa mara ya kwanza, serikali ilitoa milioni 987 ambao ilikuwa ni sehemu ya kwanza ya kuanzia mradi huu. Unapofuatilia takwimu za mradi huu sasa hivi kuna zaidi ya bilioni 1 kwenda karibu 2 ambao serikali imezitoa. Mradi huu serikali imejenga matenki makubwa mawili. Moja liko Dido, moja liko nyuma ya mlima huu. Mradi huu serikali imeweka mradi mkubwa wa sola zaidi ya 200 ambazo zimewekwa kwa ajili ya kutawanya maji. Kuna kilomita zaidi ya 20 ambapo mabomba yametawanywa wako porini kwa ajili ya kupata maji kwa wananchi wa vijiji hivi viwili vya Minyara na Kizungo. Wamekuja viongozi mbalimbali, alikuja mkuu wa mkoa kipindi fulani akatoa ahadi kwamba ndani ya muda mfupi mradi ungekamilika. Bahati haikuwa hivyo. Akaja naibu waziri wa maji wakati ule akasema linashughulikiwa. Tatizo la wananchi ambao wanajiuliza maswali kila siku, takwimu za fedha inaonekana kutolewa inazidi kupanda juu, lakini hawapati matokeo ya mradi ni nini. Na hili linakuwa ni kero sasa hivi kwa vijiji viwili. Unaposikia malalamiko ya maji yote yalikuwa yamelengwa kushughulikiwa na mradi huu mkubwa ambao ni wa vijiji viwili.
Kwamba mradi huu ni katika miradi ya vijiji 10 vya World Bank. Kuna wachache walipita na mradi, na kesi ziko polisi na mnafahamu.
Walienda kuiba vifaa.
Waliiba paneli za umeme, paneli za sola, solar panel, zikashindwa maji yakashindwa kusuma. Hasa katika booster station ya kuelekea Dido pale juu pale. Nafikiri hata mkifika mtaona. Na baadhi ya paneli ziko hapa kwenu baadhi. Tumekuja mara mbili kuzikusanya na kesho nakuja Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kuzichukua zile paneli kwa sababu ni hoja ya CAG pia kwamba nataka zile paneli zirudi katika store kwa ajili ya kuaudit uhalifu uliofanyika katika mradi wa hapa Kizungo. Hili ni tatizo lilojitokeza. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, RUWASA tunatambua umuhimu wa kupatia huduma ya maji watu wa Kizungo. Lakini na mimi naomba pia na watu wa Kizungo wajue umuhimu wa kutunza miradi hiyo tunaletwa na serikali. Tumetenga kwa mwaka wa fedha 24/25 milioni 174. Tuanze na hizo.
Mnahujumu miradi ya serikali. Mama Samia analeta fedha za maji, sawa? RUWASA wao kazi yao ni kutekeleza hiyo miradi. Kazi yetu sisi kama wananchi wa Vumari, sawa, kutumia hayo maji, lakini pia kuilinda hiyo miradi. Msipokuwa walinzi wa kwanza wa hii miradi yenu ya maji, hata rais angeleta miradi 100 hapa Vumari, mtalalamika maji. Lakini kitu kingine, mita. Watu wengine hawataki kuwekewa mita. Hii ni sheria namba 5 ya 2019, nchi nzima inatumika hii sheria, sio kwenu tu. Lazima muwekewe mita na lazima mlipie bili za maji. Sasa inapofika mahali mtu mpaka anang'oa mita, mwananchi yoyote anayehujumu miradi ya serikali ambayo Mheshimiwa Rais ametumia nguvu nyingi, amehangaika kaleta hapa, mimi huyo sina salia mtume. Na nikuombe sana meneja huyo aliyehusika ambaye ameng'oa mpaka, nataka achukuliwe hatua. OCD huko hapa, huyo mtu achukuliwe hatua, kesho nimuone kituoni huko. Sio sawa, mnakosea sana. Manake nini? Lakini tusiendelee na mtindo huu. Kulipia maji ni lazima, sio ombi. Tunaelewana wananchi wangu?
Ili yale mabomba mnayosema yameharibika yale yaweze kukarabatiwa, wewe lipa bili ili sasa muweze kukarabati.